Safi kabisa. Siku ya pili wakamrudia huyo huyo wa sebuleni ambaye ni nani? Shetani huyo huyo. Sasa siku ya tatu akasema, Bwana, haiwezekani. Mimi nipigwe peke yangu, tubadilishe. Mimi nilale chumbani, wala ulale sebuleni. Upigwe kama nilivyopigwa.
Kwa umesema majambazi walivamia Yesu na nani?
Shetani, lakini aliyepigwa ni shetani.
Waliwavamia Mungu na shetani. Mungu na shetani. Halafu shetani alikuwa analala sebuleni, Mungu analala chumbani.
Sawa.
Sasa siku moja akavamiwa na majambazi, si ndivyo?
Yaani Yesu na
Mungu na shetani.
Yaani kwenye hiyo nyumba
shetani, Mungu na shetani ndio wakavamiwa na majambazi.
Na majambazi walipofika sebuleni wakamfumua sebuleni ambaye ni nani?
Sawa.
shetani,
Safi kabisa. Siku ya pili wakarudi, huyo huyo wa sebuleni akampiga ambaye ni nani?
shetani.
Safi kabisa. Shetani siku ya tatu akasema, Bwana, haiwezekani mimi nipigwe peke yangu.
Ehe,
Leo tunabadilisha, nilale chumbani ulale sebuleni, upigwe kama nilipopigwa.
ndio.
Rahasha, Mungu akawa mbishi.
Ehe,
Siku hiyo wakarudi wakasema, jamani, tuna siku nyingi tunampiga wa sebuleni, tubadilishe tupige wa chumbani, aliyepigwa ni nani?
ehe, eh, ehe, shetani.
Shetani yule.
Eh,
Sasa penyewe kwa hasira na ghadhabu walishikilia kupiga nyingi nyingi za uso. Kwa kuna kupasa kwamba unapojaribiwa kuwa na imani, uvumilie.
eh, eh, ya, ya.
Umeona, hiyo tukawa tumeweka pembeni.
Mhm,
Haya, Yesu naye wakati yuko na wanafunzi wake aliwapeleka mazingira, akasema, jamani, kila mmoja mmoja kwa hiari yake abebe jiwe linalolingana na uwezo wake.
mhm,
Safi kabisa, uko vizuri, ndio maana akili kama hilo ambao hasa siku hiyo alipowafikisha mazingira yenyewe, wakachukua jiwe,
ehe, na
Sira ikutekezi.
kila mmoja akabeba jiwe linalolingana na uwezo wake, yani kwa hiari bila kusukumwa.
ndio, ya. Ehe,
Wengine akaleta kidogo, wengine kidogo, yeye akaleta kikubwa.
mhm,
Kwanza mmoja huyo ndo alileta kadogo, wengine akaleta kikubwa.
mhm,
Alipofika nyumbani akabadilisha kama mkate.
mhm.
Umeona? Sasa baada ya kubadilisha mkate wakala.
Hilo ndio.
Ehe.
Ehe,
Sasa huyu alileta kadogo, si hiari bila kusukumwa, akala kwa siku moja, wengine akala wiki nzima.
eh, ya,
Baada ya kumaliza wakarudi siku nyingine, yule alileta kadogo akajihama, akaleta kikubwa bambudia.
ehe, eh, ndio,
Umeona? Wengine akaleta kidogo kidogo. Alipofika nyumbani akasema, kila mmoja mmoja alichokileta akitupe, wengine kule, wengine kule, yeye hapo hapo, si hapo
mhm, ndio, eh,
hapo. Sasa siku akasema, bwana jamani, wewe katika wanafunzi wangu miaka yako itakuwa ni hii michache, utakuwa wa kwanza kufa, wengine kama ilivyo ada.
eh, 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 ndio, eh,
Umeona? Sasa hapo tunakuja kwamba unapotumika usisukumwe, usibembelezwe.
ya, hmm, ya,
Kwa kile unachokifanya umepewa na nani?
na Mungu,
Safi kabisa, usisukumwe.
ya,
Kwa hiyo ikawa imeisha kifo. Je, wewe ingekuwa ni wewe unabadilisha akaunti, unakwenda kwenye awamu nyingine, unapigwa na nini? Shikilia nyingi hiyo mbaya, huzuni. Sasa ngoja, baada ya kumaliza sasa hiyo Qur'an, akaleta kitabu sasa, amefundisha wanafunzi, akasema jamani, mimi ninaenda mbinguni kwa baba yangu kuwaandalia makao, nitarudi tena kuwachukua ili mimi nilipo na nyinyi mpate kuwepo kwa Bwana.
ehe, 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 mpate kuwe, ya,
Sasa baada ya kumaliza hapo, akasema, akaleta kitabu cha Nifati, akasema jamani, niliyowaambia yote nahisi mshayasikia, kwa mimi ninaenda kwa na mimi nifuate kujenga misingi kama wanafunzi wa Yesu, kwa mimi ninaenda.
mhm,
Sinaenda. Sasa aliwafundisha kwa mifano ndio akaondoka.
Nenda sasa.
Ndio naondoka kama mjumbe injinieri team leader kikosi.
Sasa.